Na mito ya amani, umoja na kukumbatia uanuai wa utamaduni ilisheheni katika hotuba zilizotolewa wakati wa kuadhimisha siku ya utamaduni katika ukumbi wa Bomas. Mama wa Taifa Rachel Ruto akiongoza sherehe hiyo ya kitaifa aliwahimiza Wakenya wafurahie utamaduni wao na kutumia fursa zilizopo kubuni ajira na kujipatia mapato. Suala la kuwa na vazi la kitaifa lilichipuka huku ahadi ya kuwa na vazi rasmi la kitaifa katika kipindi cha miezi 12 ijayo ikitolewa. Mwanahabari wetu Jiverson Maina anaarifu zaidi.
Sherehe za sikukuu ya utamaduni ziliandaliwa katika ukumbi wa Bomas ambapo Mama wa Taifa Rachel Ruto alikuwa mgeni wa heshima.
Tumdab Cheptanyon. Kongoi chepkwe chepkorket.
Mama wa Taifa alikariri kuwa Kenya ina utajiri mkubwa wa tamaduni ambazo zinaweza kubidhaifishwa ili kubuni nafasi za ajira katika sekta mbalimbali zikiwemo zile za burudani, sanaa, ufinyanzi na kadhalika.
How can we create globally recognizable products that showcase our heritage? Maybe it's time for us to develop our own Hollywood by tapping into Talanta Hela, a government-driven initiative, and others.
Bi Rachel alisifia jamii za Maa kwa kudumisha mila na tamaduni zao ambazo zimeletea Kenya sifa ulimwenguni mzima, na akatoa wito kwa jamii nyingine kuiga mfano huo ili kuliweka taifa kifua mbele kama kivutio cha watalii.
Our Maasai culture, for instance, has become a global symbol of our nation across the world. Thank you. The Maa culture stands as a testament of what can be achieved in shaping a national identity and building a strong brand at a global stage.
Waziri wa Utumishi wa Umma Moses Kuria aliyemwakilisha Waziri wa Jinsia na Turathi za Kitaifa Aisha Jumwa alisifia hatua ya serikali ya kuidhinisha mswada wa utamaduni ambao utatoa fursa ya kuweka hati miliki kwa bidhaa za kitamaduni za humu nchini zinazouzwa katika mataifa ya nje.
Foreign nations which have been coming here, raiding our artifacts, raiding our emblems of heritage, our Ushanga, our Maasai culture. We are saying now, because we are protected by international laws and conventions, that that is going to be a thing of the past. Even to photograph a Maasai, now you have to pay, and you pay in US dollars.
Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alisema wakati umewadia wa kukomesha utamaduni wa ufisadi uliokolea humu nchini na ambao ni kizingiti kikubwa kwa ustawi wa taifa.
I want all of us to reflect and to separate and to be conscious and deliberate in ensuring that cultures and traditions and things that are not ours as a people should not be allowed to be part of us.
Naye katibu wa idara ya utamaduni, sanaa na turathi Umi Bashir aliibua mdahalo kuhusu juhudi za kutafuta vazi rasmi la kitaifa ambazo zimekuwepo miaka nenda miaka rudi. Huku Wakenya wakisherehekea siku ya utamaduni, waliozungumza wamesema tamaduni za Kenya zinaweza kutumika kubuni nafasi za ajira wakati Kenya inapambana na hali ngumu ya uchumi. Giverson Maina, Darubini, katika ukumbi wa Bomas, Nairobi.